بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid lilimam Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tuendelea na kusoma Tauhid al-Uluhiyya, الفصل الثاني. Tulifikia shurutu ash-shahadatayn. Qala shurutu la ilaha illa Allah. Mwanzo akataja masharti ya kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Na walillahi alhamdu wal minna, mara nyingi huwa tusoma masharti ya shahada la ilaha illa Allah. Kwa hivyo alhamdulillah itakuwa ni kupitia kwa haraka masharti haya ili tusonge mbele, sababu naamini kuwa sote walillahi alhamdu wal minna tufahamu masharti haya. Qala shurutu la ilaha illa Allah. La budda min shahadati an la ilaha illa Allah min sab'ati shurut. Ni wajib, hakuna budi kwa hii kalima ya shahada ya la ilaha illa Allah kupatikane ndani yake masharti saba. La tanfa'u ay hadhihi alkalima la tanfa'u qailaha illa bijtima'iha. Kalima ya shahada haitamfaa mwenye kuitamka isipokuwa yakikusanyika masharti haya saba. وهي على سبيل الإجمال، tukiyazungumza kwa ujumla, على سبيل الإجمال. الأول العلم المنافي للجهل، الثاني اليقين المنافي للشك، الثالث القبول المنافي للرد، الرابع الانقياد المنافي للترك، الخامس الصدق المنافي للكذب، السادس الإخلاص المنافي للشرك، السابع المحبة المنافية لضدها وهو البغضاء. Hapa ameyataja masharti haya kwa ujumla na hakuna haja ya kueleza wakati tutayazungumzia bitafsiri. Kwa hivyo kila sharti hapa tutalizungumzia bitafsiri, na hapa mbele tutazungumzia kwa kueleza kila sharti alilolitaja kwa ujumla. Sharti la kwanza, الشرط الأول. قال وأما تفصيلها فكما يلي. الشرط الأول العلم. العلم kinyume cha ilmu nini? الجهل، المنافي للجهل. العلم أي العلم بمعناها المراد منها وما تنفيه وما تثبته، kuwa na ujuzi wa maana yake, maana iliyokusudiwa kwa hii kalima, kile kinachokanushwa katika hii kalima na kile kinachothibitishwa katika hii kalima. Almunafi liljahli bidhalika. Kwa hivyo ilmu kinyume chake ni ujinga, kutofahamu hii kalima. Kwa hivyo ni wajibu, bali ni sharti kwa mwenye kutamka la ilaha illa Allah awe ataelewa maana yake. Ma'a al-asaf ashadid, yasikitisha sana kuwa leo, na wewe jaribu, waweza kumuuliza Muislamu ni nini maana ya la ilaha illa Allah, wallahi akashindwa kujibu sawa sawa, bali huenda akajibu jawabu la makosa katika kueleza maana ya la ilaha illa Allah. Na la ilaha illa Allah kwa haraka haraka tu maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili lina dalili katika Qur'an na Sunna. Hii ndiyo maana la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah viabudiwa kwa batil. Ni wajibu kufahamu maana la ilaha illa Allah. Qala ta'ala illa man shahida bil haqqi, ay bila ilaha illa Allah wa hum ya'lamun, ay shahida bila ilaha illa Allah wa hum ya'lamuna biqulubihim ma shahidat bihi alsinatuhum. Kashuhudia kalima la ilaha illa Allah hali ya kuwa wana ujuzi katika nyoyo zao kile kilichotamkwa na ndimi zao. Falau nataqa biha wa huwa la ya'lamu ma'naha lam tanfa'hu. Kwa mfano lau kama atatamka na haelewi maana yake nini, basi ajue kalima hii haitamnufaisha chochote. Li'annahu lam ya'taqid ma tadullu alayhi, kwa sababu asiyefahamu maana la ilaha illa Allah hawezi kuitakidi kile kinachoelekezwa na hii kalima, sababu hajui maana yake nini. Je, ataelewa kuwa kuna kitu cha kanushwa hapa na kuna kitu cha thibitishwa katika hii kalima? Hawezi kuelewa hayo. Kwa huenda akatamka la ilaha illa Allah kisha akafanya yale yanayotangua la ilaha illa Allah bila yeye kujua, kwa sababu hajui maana la ilaha illa Allah ni kitu gani. Na wengi katika wasofahamu la ilaha illa Allah wakaanguka katika shimo bovu kama hili. Ukamkuta mtu atamka kalima la ilaha illa Allah haelewi maana yake, mara wamkuta yuko katika shirk na yuatamka la ilaha illa Allah, lakini mshirikina wal iyadhu billah, kwa sababu hajafahamu maana ya la ilaha illa Allah. Ni wajib, ni sharti katika masharti ya shahada ya la ilaha illa Allah kujua maana yake. الشرط الثاني، شرطي لبيلي، اليقين المنافي للشك. اليقين بأن يكون قائلها مستيقنا بما تدل عليه. Awe mwenye kutamka la ilaha illa Allah ana yaqini yale maana yaliyomo ndani ya la ilaha illa Allah, ana yaqini nayo, hana shaka nayo. Fa in kana shakkan fi ma tadullu alayhi lam tanfa'hu, ikiwa ana shaka ya yale maana yaliyomo ndani ya la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah kama hii haitamnufaisha. Qala ta'ala innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa kikweli kweli wale waumini ni wale waliomwamini Allah na mtume wake kisha wakawa hawana shaka katika imani yao. Fa in kana murtaban kana munafiqan, akiwa ana shaka katika kile anachokitamka basi atakuwa ni munafiq. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة رضي الله عنه من لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم alimwambia Abu Huraira, utakayekutana naye nje ya ukuta huu au nje ya boma hili ashuhudia la ilaha illa Allah akiwa na yaqini ndani ya moyo wake, basi mbashirie pepo. Faman lam yastayqin biha qalbuhu lam yastahiq dukhul aljanna, yoyote ambaye hana yaqini ndani ya moyo wake juu ya hii kalima na madluli yake na maana yake na yale yaliyobebwa ndani ya hii kalima, basi huyu hajastahiki kuingia peponi, kwa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. الشرط الثالث القبول لما اقتضته هذه الكلمة من عبادة الله وحده وترك عبادة ما سواه. Kwa hivyo muqtadha wa la ilaha illa Allah ni annafi wal ithbat, kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuithibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo yoyote yule ambaye hatakubali huu muktadha Basi hata akiitamka la ilaha illa Allah haitamfaa. Faman qalaha walam yaqbal dhalika walam yaltazim bihi, yoyote ambaye ataitamka asikubali hilo la kukanusha na kuthibitisha, na wala asilazimiane, bimaana asikanusha na kuthibitisha, kana min alladhina qala Allahu fihim, huyu atakuwa katika wale ambao Allah amewazungumza na kusema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Makuraish walikuwa wakifahamu maana la ilaha illa Allah, walikuwa wakielewa fika akusudia nini Mtume sallam akiwaambia watamke la ilaha illa Allah. Wao wakaikataa, wao wakaikataa. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakafanya kibri wakaikataa. Lakini tizama jawabu lao wasema nini? Wayaquluna a inna latariku alihatina, kwa sababu wameelewa kuwa la ilaha illa Allah maana yake ni tuache miungu tunaoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, tuache miungu yetu lishairin majnun, kwa mshairi ambaye ni mwenda wazimu. Bali wakihusiana kusubiri katika jambo hili, kwa sababu walikuwa waelewa maana la ilaha illa Allah. Wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab wantalaqa al-mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Kwa hiyo wakawa wahusiana kusubiria katika shirki waliokuwa nazo, wasitamke la ilaha illa Allah wakijua kuwa maana yake ni tuiache miungu yetu, kwa hivyo tusubirie miungu yetu. Bali wakawa wajivunia na kupeana pongezi kwa subra waliokuwa nao juu ya shirki, wakisema in kada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Akaribia huyu bwana kutupoteza bwana. Onaje, kidogo tu atupoteze, tuache miungu yetu hii masanamu tunayoabudu, tumwabudu Mungu mmoja, laula an sabarna alaiha. Kwa hivyo wakawa wajivunia ile subra waliokuwa nayo katika shirki, kwa sababu walikuwa waelewa maana ya la ilaha illa Allah ni waache kuabudu vyote hivyo wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wako tayari kusubiria na kukakamaa katika shirki waliokuwa nayo. La kushangaza, washirikina waliokuja baadaye wao wakaikubali hii kalima kwa kuitamka kwa ulimi, kisha vitendo vyao vikawa ni kinyume. Kwa hivyo la ilaha illa Allah, kuna watu aina mbili wameikabili ambao wana makosa, na aliyeko sawa ni yule aliyekubali baada ya kuelewa maana yake akaikubali akaitendea kazi. Kuna hawa waliofanya kibri wakaikataa, na kuna hawa ambao ni wajinga wameikubali lakini wakawa wafanya kinyume cha la ilaha illa Allah. Waonaje anayetamka la ilaha illa Allah thumma yastaghithu bil amwat yadhbahu lighairi Allah yanzuru lighairi Allah subhanahu wa ta'ala yatlubu almadad min ghairi Allah subhanahu wa ta'ala, wawa na mengineo katika mambo ya shirki wanayoyafanya. Achinja kwa ajili ya siku Allah, ataka msaada kwa ajili ya siku Allah subhanahu wa ta'ala, akipatwa na shida amkimbilia siku Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi itamfaa la ilaha illa Allah mtu anayetamka wakati afanye vitendo kama hivi? Kwa hivyo ni kuikubali la ilaha illa Allah na madluli yake. Wahadha asema kahali ubadi alquburi alyawm, kama ilivyo hali ya waabudu wa makaburi leo. Fa innahum yaquluna la ilaha illa Allah wa la yatrukuna ibadata alqubur, wao watamka la ilaha illa Allah lakini hawaachi kuabudu makaburi. Fala yakununa qabilina limaana la ilaha illa Allah, hawa watakuwa hawajaikubali maana ya la ilaha illa Allah. Ashartu rabi'u alinqiyadu lima dallat alayhi, kujisalimisha na kunyenyekea na kukubali yale yaliyoingia chini ya la ilaha illa Allah. Kila amri inayokuja chini ya la ilaha illa Allah ukaikubali. ومن يسلم وجهه إلى الله، قال تعالى ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Mwenye kuuelekeza uso wake kwa Allah akawa ni mwenye kufanya wema, basi huyu hakika amekwisha kamata fundo lililo madhubuti. Wal urwatu alwuthqa, na fundo lililo madhubuti ndipi? La ilaha illa Allah, inakusudiwa la ilaha illa Allah. Wa maana yuslim wajhahu ay yanqadu lillahi bil ikhlas lahu, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia yeye amali zake, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alinqiyad lima dallat alayhi, mtu kujisalimisha kwa kile ambacho ameelekezwa nacho ndani ya la ilaha illa Allah, akakubali kukanusha kile kilichokanushwa na la ilaha illa Allah, akakubali kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na kila kilichoingia chini ya la ilaha illa Allah katika maamrisho akayakubali. Hadha ar-rajul munqadun, huyo amekubali kujisalimisha kwa la ilaha illa Allah. Ashartu al-khamis as-sidq, kuwa mkweli. Wa huwa an yaqula hadhihi al-kalimata musaddiqan biha qalbuhu, nao ni atamke hii kalima akiwa aliasadikisha hii kalima ndani ya moyo wake. Fa in qalaha bilisanihi walam yusaddiq biha qalbuhu, ikiwa atamka kwa ulimi wake lakini ndani ya moyo hasadikishi, kana munafiqan kadhiban, atakuwa ni munafiq tena muongo. Qala ta'ala wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Kwa mdomo yotamka sema mmemwamini Allah, lakini ndani ya moyo wake si mu'min, ni muongo. Yukhadi'una Allah walladhina amanu, malengo yake ni amhadae Allah na wale walioamini. Wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Ila qawlihi walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, na watapata adhabu yenye kuwaumiza kwa sababu ya kukadhibisha na kuwa waongo, sababu walikitamka kile ambacho hawakiitakidi ndani ya nyoyo zao. الشرط السادس الإخلاص، وهو تصفية العمل من جميع شوائب الشرك. إخلاص، kuisafisha amal kutokamana na kila uchafu wa shirki. بأن لا يقصد بقولها طمعا من مطامع الدنيا ولا رياء ولا سمعة، asikusudie kwa kuitamka la ilaha illa Allah chochote katika tamaa ya kidunia, wala asikusudie kutamka kwa ajili ya kujionyesha na kutaka kusikika. Lima fi alhadith as-sahih min hadith Utban radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Allah ameuharamisha moto kwa yule atakayesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutamka kalima ya la ilaha illa Allah. الشرط السابع، شرط لسابنا ndio la mwisho, المحبة لهذه الكلمة ولما تدل عليه ولأهلها العاملين بمقتضاها. Kuipenda hii kalima na kupenda kule inakukuelekeza la ilaha illa Allah nafyan wa ithbatan, ukawa umekubali hili jambo na kulipenda na kuwapenda watu wa la ilaha illa Allah wanaoitendea kazi. Qala ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa wale walioamini wampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko washirikina wanavyowapenda wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo tafsir mojawapo ya hii aya. Fa ahlu la ilaha illa Allah yuhibbuna Allah hubban khalisan, watu wa la ilaha illa Allah wampenda Allah subhanahu wa ta'ala mahaba safi kabisa, ambao hawamshirikishi na yeyote mwingine. Wa ahlu shirki yuhibbunahu wa yuhibbuna ma'ahu ghayrahu, ama watu wa shirki wampenda Allah na wapenda wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. وهذا ينافي مقتضى لا إله إلا الله. مقتضى لا إله إلا الله لا إله نفيا لكل ما يعبد من دون الله، Kwa hivyo wakanusha kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hakistahiki kupelekewa ibada, na wewe ibada ya mahaba umekipelekea. Na illa Allah muthbitan alibadata lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, hapo wathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. Na vipi hii ibada ya mahaba utampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo katika masharti ya la ilaha illa Allah iwe utamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala almahabba. Wa shurutu shahadati anna Muhammadan rasulullah hiya, kuna masharti ya anna Muhammadan rasulullah na masharti sita, wacha tutakuja kuyazungumzia insha Allah katika darasa itakayokuja biidhnillah ta'ala, tusipite haraka haraka hivyo. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Bismillahir rahman.